Timu ya Uhuru Veterans ni moja kati ya timu shiriki katika ligi kuu ambayo inaenda kushirikisha maveterani wote wa Tanzania. Na jana Mwenyezi Mungu alijalia waandaaji wamefanikiwa kupanga ratiba ambayo inapelekea kwenda kuanza kwa michezo hii ambayo inaenda kufanyika nyumbani pamoja na ugenini. Kwa hiyo sisi kama club, sisi kama veterans tunajiandaa vizuri, tunatengeneza mazingira ya kushiriki ligi hii vizuri, kwa sababu tunachokijua kabisa ni sehemu ya kutengeneza afya, kutengeneza network. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri na kila mwanachama yuko excited kushiriki katika ligi hii kwa mara ya kwanza kwenye nchi hii ya Tanzania.
Na namna vile jinsi ambavyo ligi imeanzishwa, kama maveterani nyie mmeichukuliaje hii ligi?
Kiukweli sisi kama maveterans tumeichukulia very positive kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivitamani sana ni kwamba sisi maveterani kuwa considered kwenye ulimwengu wa soka. Sisi tumecheza mpira muda mrefu na yawezekana mpira haukutupa kile tulichokuwa tunakitaka. Kwa hiyo kuja kuwepo kwa ligi yetu tunaamini sasa ni muda ambao tunaenda kukutana na watu ambao wengi tulikutana nao zamani wakati tunacheza, ni muda ambao tunaenda kutengeneza network kubwa, ni muda ambao tunaenda kutengeneza urafiki mwingine, ni muda ambao tunaenda kutengeneza afya zetu, kwa sababu moja ya hizi match ni kutengeneza ufiti, kila mtu awe timamu. Kwa hiyo sisi tuko excited sana na tunasubiri kwa hamu kabisa kuanza ligi hii, na nafikiri kama ulivyoona ratiba ya jana, sisi tumepangwa mechi moja na Simba Veterans ambao watakuja Moshi, wako Ilala Veterans na wenyewe tunaenda kucheza nao KMC pale uwanjani kwao. Kwa hiyo kwa ratiba ya jana ilipotoka imetuamsha sasa sisi Uhuru Veterans kuhakikisha kabisa kwamba tunajiandaa vyema kuelekea kwenye ligi hii.
Ni moja kati ya timu ambayo inashiriki ligi hii ya maveterani kutoka ukanda wa kaskazini, timu pekee, ziko veterani nyingi sana. Fursa hii ninyi mnaichukuliaje na mtaitumiaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaweza kujitangaza nyinyi kisoka, lakini pia mkoa kwa ujumla?
Yeah, veterans yetu imesheheni watu wa michezo, imesheheni talents nyingi sana ambazo zilikuwa zikiupiga hapo zamani. Ndio maana unaona tofauti tayari kwamba sisi ndio veterans pekee kwenye ukanda huu wa kaskazini tunaoshiriki ligi hii. Nafikiri hiyo inakuonyesha kabisa kwamba tulikuwa tumedhamiria na tuko tayari kabisa kwenda kuipeperusha vyema bendera ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Nisisahau, tunakaribisha wale veterans wenzetu kutoka timu nyingine ambao wako tayari kushirikiana, kwa sababu ligi hii inakwenda kuhusisha watu kuanzia miaka 40 plus. Kwa hiyo tunawaomba wale wote ambao wako tayari kushiriki na sisi waje tu tuwasiliane, watupe passport zao kwa ajili ya kutengeneza kitambulisho kwa ajili ya kushiriki, na ada ya ushiriki ni shilingi 20,000 kwa kutengeneza kadi ya mchezaji kwa kila mchezaji. Kwa hiyo tunawaomba yeyote, sisi hatubagui, unajua tunamkaribisha yeyote ambaye anataka kuja kujumuika na sisi akaribie sana Uhuru Veterans. Tunaenda kukuwa na excitement sana msimu huu, tunaenda kuwa na ligi bora sana. Unajua tunaenda kukutana na watu wengi sana ambao wamecheza zamani. Kwa hiyo sio kitu cha kukosa. Sasa tukaribiane, tutengeneze urafiki, tutengeneze network ya michezo ni furaha, michezo ni afya, basi tuwe kitu kimoja.
Sawa, pengine mpaka sasa mmeshajua ni uwanja upi mtakaotumia kwenye ligi hii?
Ya, mpaka sasa hivi uwanja ambao tumeupendekeza kwenye ratiba yetu, kama unavyoonyesha kwenye ratiba, tunaonekana ni uwanja wa Magereza, ambao uwanja wa Magereza sisi tumekuwa tukiutumia kwenye mechi zetu za nyumbani. Kwa hiyo tumeonelea ndio uwanja ambao tunaweza tukautumia aidha sio kwa ajili tu ya kucheza, kwa ajili pia ya kupromote, kwa sababu ni moja kati ya viwanja vizuri kwa mkoa wetu. Kwa hiyo tunaweza kupromote pia uwanja ule unaweza ukapata market nyingi, na vile vile veterans, unajua veterans watakuwa wacheza kwenye uwanja mzuri. Kwa hiyo sisi tumechagua uwanja wa Magereza kwa kuwa tunaona kabisa tunaweza tukawa na access ya kuupata na tukaweza kuutumia.